Mheshimiwa Mwanne Mchemba atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa. Tutamalizia na mtoa hoja.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza mimi ni mjumbe wa kamati hii, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri George Mkuchika, Naibu Waziri Dr. Mwanjelwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti nani Spika, Naibu Spika, nimpongeze kipekee Mheshimiwa Kairuki. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati tunaanza mchakato huu yeye alikuwa waziri. Mchakato huu ulianza kwenye kamati yetu baada ya kutembelea sehemu zote ambazo wakala alikuwa anasimamia. Dr. Jabiri amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo baada ya kuzunguka sasa, baadaye kwa sababu ofisi haihami na dokumenti hazihami, walipofika sasa Mheshimiwa Mkuchika pamoja na Mheshimiwa Dr. Mwanjelwa wakafuata yale na kukamilisha yale mahitaji ya kamati. Kwa niipongeze sana wizara kwa kukubali yote mapendekezo ya kamati tangu mwanzo na hatimaye leo mswada ule umeletwa mbele ya bunge lako tukufu. Kwa hiyo baada ya pongezi hizo nimeona yafuatayo lazima niyaseme. Wakati tumeanza akiwa wakala mtandao upande wa TEHAMA tulipata shida sana, kwa sababu mambo mengine walikuwa hawana mamlaka tena, walikuwa hawana meno. Kwa hiyo walikuwa wanafanya mambo sivyo ndivyo, lakini sasa wakipata mamlaka kamili, nina imani tutakwenda mbali na mtandao hautachezewa tena. Lakini pia hii sheria hii ikipitishwa leo humu ndani, ni washawishi wa bunge wenzangu tuikubali, kwa sababu sisi tumepata uelewa kwa niaba ya bunge na tumehakikisha kwamba yale ambayo yanastahiki kurekebishwa tuliyapeleka kwenye wizara na matokeo yake kamati imekubali mambo yote. Lakini nitoe angalizo, baada ya kupatikana kwa sheria hii na baada ya kutungwa sheria hii sasa, niwaombe mamlaka waliopewa sasa wasimamie mambo mengi sana. Wasimamie sasa kwenye mtandao hususani wa simu. Sasa hivi utapeli ni mwingi, wanatumia mtandao kwa sababu kulikuwa hakuna sheria, wanatapeli hususani vijijini. Kwa hiyo wanafanya mambo ambayo hayapo, hasa kwenye hususani haya mambo ya Tigo, kampuni ya Tigo, Voda, Airtel na Halotel. Mimi na ndugu yangu ambaye alitapeliwa, nimetuma pesa, dakika hiyo hiyo akaambiwa wewe ni fulani, ndio umepokea shilingi fulani, ndio hiyo hela imekosewa, inatakiwa irudishwe. Kwa hiyo tuangalie na mchezo ambao uko ndani ya mtandao kwenye sehemu husika. Watu wamelia, hususan vijijini, hawajui chochote. Kwa hiyo niombe, inapoanza kazi sasa na meno haya tuliyowapa kama mamlaka, ichukue hatua kwenye vyombo hivyo na hasa makampuni ambayo yanazembea kwa ajili ya kuendeleza utapeli. Lakini jingine niombe, kwa kuwa tunawapa meno leo, usajili wa simu usimamiwe ukamilike, kwa sababu uharibifu huu unatokea kwa sababu chipu nyingi zinauzwa mitaani, laini ukitaka unanunua mtaani. Kwa hiyo sasa hivi kwa udhibiti huu na meno haya, mimi nina imani kazi kubwa ataifanya ambayo itatuletea heshima na maana ya kuwa na mtandao ambao serikali mtandao sasa itakuwa inafanya kazi. Lakini jingine ambalo ningeiomba wizara isimamie taasisi zote ambazo ziko chini ya serikali kuhakikisha kwamba zinaingia sasa kwenye mfumo huo kwa ajili ya kuboresha mapato. Lakini zamani walikuwa nasuasua kwa sababu hawakuwa na meno, lakini kwa sasa kwa sababu wana meno, basi tuhakikishe kila fedha ya serikali ipite kwenye mtandao huu, kusiwe na pesa ambazo zinatoka nje ya mfumo huu. Lakini pia Katika kanuni tuhakikishe kanuni ile inaweka adhabu kali kwa wale ambao watakiuka sheria ambayo leo tunaipitisha kwa muda huu. Kwa hiyo wale watu wapate adhabu kali na sheria isimamie kisawasawa. Lakini serikali mtandao itatusaidia pia. Zamani mafaili yalikuwa yanapotea, kumbukumbu, nyaraka zote zilikuwa zinapotea, lakini kwa hili hata wastaafu hawatapata shida, kwa sababu itakuwa zimeingia kwenye data kiasi ambacho kazi yake itakuwa ni rahisi kwa serikali pia, hata mtu anapostaafu anapata haki yake sawa. Lakini pia niombe sheria hii isaidie kudhibiti udukuzi ambao upo sasa hivi kwenye mitandao, isaidie kwa sababu mamlaka ukishapewa sasa hukaimu wala sio wakala. Kwa hiyo utafanya kazi ambayo ni ya uhakika kiasi ambacho itatusaidia. Kwa mfano sasa hivi usajili wa ajira, usajili wa wanafunzi imekuwa rahisi hata kijijini. Sisi tulipata uelewa huo hata kijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wamesajili kwenda chuo kikuu, watu wamesajili kupata ajira, watu wamesajili kwenda JKT. Kwa hiyo kwa mtandao huu sasa, kwa sheria hii ikisimamiwa vizuri na mamlaka waliopewa, nina imani sasa tutasonga mbele na tutakwenda sawa sawa. Hatujachelewa, mambo mengi yamechelewa, lakini ni kwa sababu walikuwa wakala. Lakini sasa kuna mamlaka, kazi kubwa itafanyika kiasi ambacho serikali itakuwa imetendea haki wananchi wote. Baada ya kusema hayo, niipongeze sana serikali ni kwa kukubali kuleta huu mswada, nimpongeze EG pia kwa kukubali yale masahisho ambayo tumeyapeleka sisi wataalamu, lakini ameyafanyia kazi na imepita. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja 100% kwa 100. Asanteni sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.